Ni show ya Kibabe Back to Back ambayo inakujia kupitia chaneli moja pekee tu ya CMB Bright Online TV. Jina langu ni Marcelina Canisius, ama ukiniita Antilina utakuwa umetisha vibaya mno. Kwa siku ya leo tuna mada kadha wa kadha ambapo tutapiga story na wadau mbili tatu kuhusu mada. Kwanza tutagusia masuala zima la hivi upendo unafikiri ni hisia ama ni uchaguo? Kia tutapita kama hivi, kama ikitokea kwamba ukagundua kwamba wazazi wako au ama walezi wako ambao walikulea au kukupatia malezi bora, wewe utachukua hatua gani? Nataka nijifahamu hapo, utachukua hatua gani ukigundua hilo. Lakini vile vile ni tabia gani ambayo hauzipendi, tabia gani ambazo hauzipendi kutoka kwa wapangaji wenzako ama mama mwenye nyumba au mwenye nyumba yule pale, ambaye tabia gani ambayo wewe inakukera kweli kweli. Hapo hapo utakuwa na swali la uzushi ambao linaitwa lofa bwana. Neno lofa limekuwa likitumiwa kwa namna tofauti tofauti na Watanzania ama na jamii, kwamba lofa ina maana yake mbili za msingi, zina maana mbili tu za msingi, ambao maana ya kwanza ni mtu ambaye anazurura bila kufanya kazi yoyote, yani in short anasema jobless. Lakini maana yake ya pili ni ile ambayo ni aina ya kiatu ambacho hakina kamba. Lakini watu wamekuwa wakitumia neno lofa katika zana ya tofauti tofauti, ni kutokana tu na kushindwa kujua au kuwa makini na lugha hii ya Kiswahili. Acha tukapiga stori mbili tatu kuhusiana na mada hizo, alafu itakuwa mambo sawa kabisa. Nimekutana na kaka hapa ambaye anafanana na mimi na rasi One Love. Tumekutana na wa pamoja hapa, upendo tu. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Malay.
Malay.
Yes.
Jina kama la Kibomale.
Yeah, lakini Malay my nickname yani hiyo. Ila mimi naitwa Majeshi Mazengo.
Oh, jina limepoji.
Yeah.
Limekaa mpaka limenivutia, limekaa kiaina fulani hivi. Sasa unafikiri hivi upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Upendo ni hisia.
Kwa nini hisia na sio uchaguo?
Kwa sababu upendo unajua watoka moyoni.
Kwa kama unatoka moyoni unataka kuniambia ndio hisia. Oh, hisia ushakuziona?
Hisia sijawahi kuziona lakini nimewahi kuzifeel, yani ile kuzihisi.
Wewe nikikutokea nini hiyo mpaka ukazihisi hizo feeling nani?
Si kama hivyo, kama kumpenda mtu pia. Kwa hiyo nilihisi yani ule upendo kutoka
Wewe ushapenda wangapi?
wengi sana.
Ah, wewe basi hauna hisia, wewe huna upendo. Kwani upendo wako ugawe gawe hivyo hivyo?
Sio kama kugawa yani. Yani nimewapenda wengi, hata mwenyewe pia mimi nimekupenda kwa sababu si binadamu mwenzangu.
Wewe umenipenda kibinadamu au upendo nao umegawanyika gawanyika, mimi ndo sijaelewa hivi.
Kitu kama hicho, upendo wewe upo kwenye makundi mengi.
Kwa tupe basi kidogo hata kundi moja hivi.
Kundi moja kama upendo wa mapenzi, unajua yani mahusiano ya kimapenzi yani. Umeona? Kuna upendo wa kishikaji, yani mambo ya urafiki, ndugu, jamaa, mnaweza kuwa na upendo mkapendana.
Kwa fresh tu. Sasa ikitokea hivyo ni vitabia gani ambavyo vipendi kutoka kwa wapangaji wenzako au mama mwenye nyumba yule au mwenye nyumba yule? Kuna vitabia fulani hivi anaonesha vipo vipo afu au vikubali wala nini?
Kufuatiliana fuatiliana yani.
Kwani akufuatilie?
Si unajua kuna zile huyu jamaa kapika nini leo?
Atakuomba tena.
Mwanangu, shangaa mama mwenye nyumba anakuja kuomba chumvi rafiki yangu.
Sasa hela yake si ushampa.
Si basi tu ili mradi.
Utakuwa bado unadaiwa.
Hamna.
Sasa wewe ni lofa au sio lofa?
Mimi sio lofa. Kwanza lofa ina maana gani? Mimi sijui maana ya lofa. Hebu nitafsirie.
Kwa sababu mbona umeshasema wewe ni lofa au sio lofa?
Si nimejikanyaga bahati mbaya, lakini hebu niambie lofa ina maana gani mwanangu? Mimi sijui maana ya lofa.
Utaifuatilia kipindi hiki utaikuta pale mwanzoni tulivyokuwa na open nimeitaja hapo, ipo vizuri, imekaa OG kweli yani. Sasa pia ukigundua kwamba mzazi ama mlezi aliyekulea kwamba akupatia malezi bora, wewe utachukua hatua gani?
Inategemea, nitaangalia kwanza, inategemea huenda labda haikuwa ndani ya uwezo wake, ingawa japokuwa amenizaa amenipata.
Kwa hiyo inategemeaje sasa?
Inategemea, unaangalia ni mazingira gani hata mzazi wako pia anayo. Yaani hajakulea kwenye mazingira mazuri kutokana yani na mazingira mazuri yapi ambayo amekulea hajakukulea wewe. Je, mazingira ya kielimu au nini? Umeona, inategemea, au mazingira ya kimaadili. Kwa hiyo inategemea, utaangalia wewe upo kwenye position gani.
Basi salimia dunia, maana dunia inakuona hapo, isalimie.
Au sio? Oya, ni aje aje hapo wanangu. Majeshi Malay hapa, mtoto wa Tegeta Ununio.
Ndio, majeshi male. Majeshi ni mengi, umeshiba kweli kweli, yani nini?
Strong yani, unyama kama wote.
Naona unyama umemwagika kabisa, umepiga mwingi. Kwa tuendelee piga story mbili tatu hapa na warembo.
Wamechill, alafu mimi nataka nipige nao story. Mshaanza kukimbia? Eh? Wani tulia hapa. Nimeamua nipoe na mrembo hapa, tunaendelea na mada. Mada ni nyingi afu nzuri, zote zinavutia. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Happiness.
Changamka basi kidogo, maana unaitwa Happiness afu umepoa, inakuwa haipendezi. Inabidi uwe uoneshe vibe la furaha kama ilivyo jina lako.
Happiness.
Hapo sawa, hapo kidogo imekaa OG. Hivi unafikiri kwamba upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Upendo ni hisia.
Kwa nini hisia?
Kwa sababu ni kitu kinachotoka moyoni.
Kwa wewe na wewe unazo hisia.
Hapana, bado.
Kwa hiyo hisia zinakuja wakati gani sasa?
Inategemea.
Sasa ulijuaje kama upendo ni hisia kumbe hauna hisia jamani?
Si hisia ni labda vile ukiwa yani kunakuwa na hisia za huzuni, furaha, mshangao na vingine.
Kwa hiyo ukahisi nao ni upendo nao ni hivyo. Sasa ikitokea na wewe kwamba ukagundua kwamba wazazi wako au walezi wako wanaokulea kwamba hawakukupatia malezi bora, wewe utachukua hatua gani?
Ambao hawajanipatia malezi bora.
Ukagundua kwamba wazazi hawa au mlezi huyo alizingua hapa, hakunipatia, atakiwa kunifanyia hiki afu hakunifanyia, wewe utachukua hatua gani?
Hapo unaweza ukawa na hisia za huzuni kwa sababu yani unatakiwa pale malezi ambayo mtoto anastahili kwa wakati na kwa muda sahihi. Kwa hiyo ukiwa hivyo unaweza ukachukua hatua za kiserikali au hatua za kisheria.
Wewe unapenda kitu gani?
Mimi kuangalia movie na kuchati.
Basi. Wewe ni lofa. Sawa, matishi sana, matishi sana. Tunaendelea na show ya Kibabe back to back. Nimekutana na mrembo hapa, napiga naye story mbili tatu. Mrembo, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suzi Ndonde, pande za Basiaya.
Pande zipi umetokea? Sawa, umetisha sana. Umetokea pande za basi? Basi haya, sawa. Hivi ikitokea kwamba wazazi wa kulea ama walezi, kwamba ukagundua kwamba malezi waliokupatia sio bora, wewe utachukua hatua gani?
Mimi baada ya kutambua kwamba malezi walionilea sio bora, nitatafuta namna yoyote.
Namna yoyote ipi? Mimi nataka nisikie hiyo namna yoyote sasa.
Kwani haiwezekani wazazi kukulea malezi ambayo sio.
Kwa hiyo unakataa, wewe umelelewa vizuri.
Nimeelewa vizuri, nimeenjoy life sana.
Umeenjoy life. Yote, yani yote amekulea fresh, fimbo hamna, bakora nini.
Hamna chochote, fresh kabisa na enjoy.
Sasa unahisi pia upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Upendo ni hisia tu.
Kwa nini?
Ni hisia kwa sababu gani? Yaani unaona tu wewe mwenyewe kwamba wazazi, unaona kabisa kuna mtu labda anakupenda, wazazi wanakupenda, yaani kwa matendo yao wanakufanyia unaona tu unapendwa.
Kwa hiyo mtu hata akiwa mbovu wewe unamuelewa tu.
Akikupa si ushasema yani ni upendo hata akiwa mbovu.
Wewe fresh tu.
Fresh kabisa.
Unaelewa nini mtu akikwambia maana ya neno lofa?
Wakiniambia neno lofa, naelewa tu ni mshikaji labda ananitania. Si unajua maneno ya mtaani eh?
Sasa unaelewa nini mimi nikikwambia hapa wewe lofa, wewe lofa au sio lofa?
Mimi sio lofa.
Kwa nini sasa?
Mimi sio lofa.
Kwa nini?
Basi tu mimi sio lofa.
Sawa, umetisha sana. Onesha mbwembwe basi kwa mtazamaji.
Nionyeshe?
Mbwembwe, onesha mbwembwe, jishaue. Ah, huwezi kujishaua eh?
Naweza kujishaua.
Sasa onesha, onesha.
Inatosha, inatosha.
Ah, sawa, umetisha sana. Haya, dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Lucy.
Lucy, upo na ukinyonge afu leo ni siku ya furaha. Onesha vibe bwana.
Niko epe.
Uko happy?
Yeah.
Umetulia zako. Unapata upepo wa bahari.
Yeah.
Kwa hiyo uliwaza nini kuja hapa?
Ni maana nimekaa nyumbani nimeboeka, afu leo ni siku ambayo natakiwa mtu uwe na furaha, ni maana nikatoka kuja hapa.
Kwa hiyo ni siku ya leo tu ambayo unahitajika kuwa na furaha ama kuna siku nyingine?
Ni siku zote, lakini ukikaa nyumbani umeboeka lazima utoke kwenda sehemu kurefresh.
Au leo ndo imekuzidia yani?
Hapana, nimeamua tu kutoka kwenda kurefresh.
Sasa unahisi upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Upendo ni hisia.
Kwa nini ni hisia sio uchaguo?
Huwezi kumpenda mtu bila kuwa na hisia naye. Kwanza tegemea ni upendo gani.
Wakati kuna upendo wa aina gani?
Kuna upendo ambao labda ni mahusiano ya kimapenzi na upendo ambao labda ni wa kawaida.
Tuelezea huo wa uhusiano wa kimapenzi sasa, huo ni kuna hisia hapo ama kuna uchaguo?
Hapo ni hisia, sio chaguo.
Na wewe unazo, ushapata hisia kwa mtu?
Zipo.
Tayari.
Zipo.
Washakuwahi. Yaani jimbo limewaiwa.
Linayo.
Tulie.
Yupo, watulie tu.
Wajue kwamba tayari.
Tayari.
Sawa, wewe ni lofa au sio lofa?
Sio rofa.
Unajishughulisha na nini?
Nafanya tu biashara ndogo ndogo na ninasoma.
Sawa, kweli wewe sio lofa. Umetisha sana, umetisha sana. Poa poa. Sawa, nimekutana na mrembo hapa, anatabasamu kweli, siku ya leo imeenda vizuri natumaini. Unaitwa nani mrembo?
Kwa jina naitwa Evelyn.
Evelyn, umetokea pande zipi?
Magengeni, Wazo Magengeni.
Kwa ukaona leo isiwe kinyonge uje kidogo kupunga fresh upepo. Umekuja kwanza kupunga upepo ama una hela kwanza za kuenjoy?
Zipo za kutosha, haina kuwaza kabisa.
Sasa mbona upo huku wakati kuna sehemu kule zina vibe?
Kila mtu na nani yake na upendo wake na nafasi yake.
Kwa upande wako unapenda mchanga.
Napenda tu nizubae zubae huko nichangamshe macho basi.
Kwa hiyo macho yanafurahia mchanga.
Nikishafurahi hapa basi mambo mengine yanafuata.
Yaani mchanga wewe unakuvutia.
Mchanga mimi kwangu kuona kule na uona huku.
Eh?
Nikiwa kule siuoni tena mpaka nije huku.
Kwa unahisi upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Upendo ni hisia.
Kwa nini ni hisia sio uchaguo?
Sio kuchagua, unaweza ukachagua na ikawa sio kweli.
Kwa usha hisia ngapi? Unapata hisia ngapi mpaka sasa hivi?
Nyingi sana.
Eh? Una msimamo wewe.
Hamna, sina msimamo.
Nikimbia hauna msimamo wewe.
Na msimamo bana.
Ila
Basi tu ni uamuzi.
sasa ni vitabia gani ambavyo wapangaji wenzako wanavyo au yule mama mwenye nyumba afu yaani huvipendi wala nini?
Pale mimi sikai na mama mwenye nyumba, tuko wapangaji kama wenyewe, tunaishi fresh kabisa. Tatizo lolote.
Wewe usisikia mbisho kulipa hela umeme wewe na kiasi kwa nakuchamba.
Hamna bana, sio kweli.
Wewe umetulia tu.
Nimetulia tu.
Ah, nikitokea hapa nimekuzadia lofa utaifanyia nini?
Shida kabisa. Ukitokea zawadi ya ofa, basi itakuwa siku yangu imeenda vizuri, siku yangu imeenda vizuri.
Wewe utaitumia vizuri kabisa.
Tumia vizuri kabisa kwa nafasi yake.
Utainunulia nini?
Hiyo ofa nitakula kitu ambacho leo inapenda kwa siku ya leo.
Ai, jamani, umetisha sana, umetisha sana. Sasa na nakutana na kaka hapa, amepoa, ametulia siku ya leo ya sikukuu, ametulia zake, anatabasamu kweli kweli. Acha nipige naye story kwa kuwa mimi napenda story, acha nipige naye story. Na amani hawezi akanikataa. Kaka, mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Meshack Ngokoma.
Sawa, biashara leo inaendaje?
Biashara leo ngumu, sijui bado wanaogelea ndo watatoka, wakishatoka sijui
Licha ya vibe lote hili bado biashara ni ngumu?
bado kidogo.
Ah, jamani. Hivi unafikiri kwamba hivi upendo ni hisia ama ni uchaguo?
Ni uchaguo.
Kwa nini ni uchaguo?
Haiwezi kupenda kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Sasa utampendaje?
Kwa uwezi kung'ang'ania we?
Siwezi.
Kwa nini?
Sasa mwanaume utamng'ang'ania mwanamke kivipi?
Mpaka ingie laini.
Hamna.
Unashindwaje?
Hata ukimng'ang'ania hawezi kukubali sasa.
Ah, jamani, mbona unyonge huo?
Sia. Hamna.
Ah, unyonge huo.
Unaweza ukaforce mwanamke?
Unaforce, kwani usiforce?
Siwezi.
Nini kinakukutatanisha mpaka ushindwe kuforce?
Sasa inawezekana akawa anakataa utambaka.
Huko utafika mbali, utafungwa, afu itakuwa kesi. Sasa na hivi ukigundua kwamba mzazi au mlezi ambaye alikuwa anakulea, akukupatia malezi bora, wewe utachukua hatua gani?
Ndo hapo sasa. Inakuwa kesi. Inakuwa kesi.
Inakuwa kesi gani kivipi?
Sasa ukimgundua ina maana huwezi kugundua sababu hajakufanyia mambo hayo kama mazuri. Ina maana huwezi kugundua
Ikitokea sasa ndo amekufanyia mambo sio, afu ukafuatilia kwa kuwa mbona huyu kama kunipatia malezi bora hivi, wewe utachukua hatua gani?
huwezi kuchukua kama mzazi. Ina maana mzazi anaweza akakulani.
Wewe unaogopa laana. Hata kukufanyia mambo sio, wewe poa tu.
Fresh tu sababu huwezi, nakwambia ukweli.
Ah, huo unyonge. Umepanga?
Nimepanga.
Sasa ni tabia gani ambazo huzipendi kutoka kwa wapangaji wenzako au mama mwenye au mwenye nyumba?
Tumepanga tu peke yetu. Karibu.
Ah, peke yenu. Kwa nyumba nzima ni ya kwenu. Kwa hamna usumbufu usumbufu.
Hamna.
Sasa ikitokea mimi nimekupa lofa, wewe utaifanya nini?
Ofa nini?
Nimekupa lofa.
Lofa nini? Lofa nini?
Lofa nimekutokea tu, nimependa ulivyoongea nikakupa lofa.
Sababu siwezi kubali, sababu sijajua wewe mtu gani au kabila gani.
Ah, sawa, umetisha sana. Haya, tuendelee na mada, tunaendelea hapa, kuna wadau nipige nao story mbili tatu. Vipi? Habari zenu jamani? Mko poa? Naona mmepoa kweli kweli. Vipi? Upepo unawaingia sana? Eh? Mpo ndani ya bichi mnafanyaje?
Kama kawaida, si unajua upepo wa bahari.
Huko sasa tukuone, jamii kuone. Wakuone bwana, wanakuona mgongo tu. Geuka huku. Safi tu. Mambo safi. Sikukuu inasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Umekuja Kupunga upepo au umekuja kuenjoy?
Kupunga upepo tu na kuenjoy pia.
Vitu vingine una.
Wapi?
Kwa nini sasa? Sasa unajua, sikia sasa. Sikia nikupe kitu. Hebu unafikiri upendo ni hisia au ni uchaguo?
Upendo? Upendo ni uchaguo.
Kwa nini ni uchaguo?
Hisia. Upendo sio hisia, ni uchaguo.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ukija na unayempenda fresh.
Ila nikija kama sikupendi,
Unaachana naye.
wewe kung'ang'ana uwezi.
Mimi siwezi.
Kwa nini sasa?
Asistaki.
Kwani hutaki?
Sasa namtakaje mtu asiyekupenda? Ukimtaka asiyekupenda ndo majanga, unaweza kupigwa bisu hapo. Unaona?
Wewe muoga yani.
Mimi muoga kwa nafsi yangu, lakini kwa nafsi yangu muoga.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu yani mimi sipendi kuumia. Unaona? Kwa then inabidi ni fanye ya kwangu tu.
Sasa
Pepo hapo fresh natembea zangu nyumbani.
wewe ni lofa au sio lofa?
Mimi sio lofa.
Kwa nini?
Si najikubali mwenyewe.
Kubali kwa kipi sasa?
Si ndo maana najikubali kwa sababu sio lofa.
Sasa mbona muoga?
Mimi sio muoga.
Haya, umetisha sana, umetisha.
Sasa ulishaona kuna sasa hivi kuna mwendo kasi, yani mimi najiita Haiga mwenyewe kama mwenyewe.
Nani?
Haiga.
Asema jamii kusikia unaitwa nani?
Haiga hii.
Haya, maana yake nini?
Sigari za mwendo kasi zile, yani zile za kichina china sasa hivi. Unajua mwendo kasi.
Kwa mama kwa Mchina na wewe.
Nimeamua kwa Mchina.
Umetisha sana, umetisha sana.
Haina noma dada.
Wala na story mbili tatu hapa, kaka amepoa zake kichizi, afu mimi nataka nipige naye story. Kaka, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa. Umetoka pande zipi?
Mi nimetokea hapo Boko
Ah, umeamua kidogo kuja hapa mbili tatu.
ya kuangalia mazingira na mengineyo.
Oh, naangalia tu kuenjoy ah.
Sina cha kufanya ni enjoy hapa.
Sasa ngoja kufanya nini?
Nimekuja kuangalia, yani kuangalia tu ndo nimeenjoy tayari.
Sasa ikitokea unahisi kwamba upendo ni hisia ama ni chaguo?
Cha kwanza hisia,
Alafu kinafuata nini?
alafu ndo uchague. Yaani ukimuhisi mtu ndo kwamba nimeshakuwa na hisia na mtu fulani ndo inabidi umfuate. Pale umeshachagua. Paka moyo kwanza kuhisi na maana umeshachagua.
Kwa hiyo unataka kutuambia hamna utofauti kati ya hisia na chaguo?
Utofauti upo kwanza kama ulivyoitamka hata kwenye maneno. Hisia na upendo. Hapo umeshatofautisha vitu viwili.
Kwambia hisia na uchaguo.
Na chaguo. Na maana ukishaona kwamba mtu chaguo, kwanza umechagua mtu ambaye umemhisi moyoni kwamba huyu mtu nimemhisia moyoni mwangu, ndio maana nimemchagua mtu.
Kwa uwezo ukamchagua bila kumuhisia.
Ja, utachaguaje kwamba umemhisia? Lazima kwanza hata kama umehisia, hata kwa kutamani walau ndio utachagua.
Bila hisia hamna kitu.
No, no, no.
Unahisi afu unachagua.
Yeah.
Umetisha sana. Yeye ikitokea kwamba kuna vitabia tabia gani ambavyo wewe huvipendi kutoka kwa wapangaji wenzako ama sehemu ambayo umepanga?
Ikitokea namna hiyo inategemeana.
Au hamna vitabia, wewe nyote mnaendana tu?
Sio kwamba kila mtu unaenda naye, hata ndugu yako huwezi kuenda naye siku zote. Lazima kuna mnapishana katika kauli na kadhalika, au katika tabia, kama tulivyo binadamu kawaida iko hivyo.
Sasa ni vitabia gani hivyo ambavyo huvipendi kutoka kwa wapangaji wenzako au yule mwenye nyumba?
Sisi tuko vizuri kabisa.
Yaani macho yako utaonyesha mambo vizuri.
Sio kweli, sio kweli.
Unaogopa utafukuzwa kwenye nyumba?
Shida sio hiyo. Ila mimi naamini kwamba ninavyoishi naye naishi naye kama kawaida, kama wengine. Yeah.
Wewe unaelewa nini maana ya neno lofa?
Lofa sielewi chochote kile, labda unielekeze hapo ili nielewe.
Sawa, umetisha sana. Wale wanalela story mbili tatu. Show ya Kibabe ndo naisha hivyo kibabe sana. Yaani MB chache afu nondo unapata nyingi. Ni unapitia CMB Bright Online TV unapata show ya Kibabe back to back. Jina langu ni Marcelina Canisius ama ukiniita Angelina, unakuwa umetisha vibaya mno. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kushare na ukadrop comment yako hapo, utakuwa umetisha vibaya mno. Nipo katika chini ya mwongozo wa director Panzi, yupo nyuma ya kamera. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.